Assalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Leo hii nakukaribisha katika somo letu la Kiswahili, na leo hii tunaenda kuangazia matumizi ya kielezi karibu. Matumizi ya kielezi karibu. Je, neno hili karibu hutumikaje? Hutumikaje katika sentensi? Hasa kwa wewe mwanafunzi ambaye unajiandaandaa katika mtihani wako wa kitaifa, lazima ujue jinsi neno hili karibu hutumika katika sentensi. Matumizi ya karibu ni mane. Matumizi ya karibu ni mane na nitayataja. Karibu ya kwanza, kuna karibu ya makaribisho. Karibu ya makaribisho. Matumizi ya pili, karibu ya idadi. Karibu ya idadi. Tatu, karibu ya nusura. Karibu ya nusura. Na mwisho tuna karibu ya umbali ama masafa. Karibu ya umbali ama masafa. Kwa hivyo tutaangazia matumizi hayo ya karibu. Nimesema tuna karibu ya makaribisho. Karibu ya makaribisho. Pili, tuna karibu ya idadi. Tatu, tuna karibu ya nusura. Nusura. Nne, tuna karibu ya umbali au masafa. Karibu ya umbali au masafa. Haya ni matumizi ya karibu. Nitaanza kwa kueleza karibu ya kwanza, karibu ya makaribisho. Mgeni anapokuja pale nyumbani, akija pale nyumbani mgeni anapofika mlangoni anabisha. Hodi hodi. Mwenyeji naye atamjibuje? Karibu ndani. Kwa hivyo hodi, karibu. Karibu ya nini? Makaribisho. Karibu ya nini? Makaribisho. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya kwanza ya neno karibu, karibu ya makaribisho. Tuingie sehemu ya pili, matumizi ya pili ambayo ni karibu ya idadi. Karibu ya idadi. Kwa mfano nikasema, mama alipopika chapati nilikula karibu chapati nne. Nilikula karibu chapati nne. Nilikula karibu chapati ngapi? Nne. Kwa hivyo hii hapa itakuwa ni karibu ya kuonyesha nini? Idadi. Karibu ya kuonyesha nini? Idadi. Matumizi ya tatu ya karibu ni karibu ya nusura, na nitaangazia zaidi sehemu hii. Karibu haya, karibu ya nusura. Ninaposema karibu ya nusura ninamaanisha nini? Inaonyesha kuwa karibu kitendo kitendeke lakini hakikutendeka. Kwa mfano unasema mlevi alianguka. Mlevi ameanguka karibu avunjike mguu. Mlevi ameanguka. Mlevi ameanguka karibu avunjike mguu. Matumizi yapi yanayojitokeza ya karibu pale? Ni karibu ya nusura, yaani kuonyesha kuwa karibu avunjike mguu, alikaribia, alibakisha tu kidogo hivi. Kwa hivyo tunasema aliponea, kwa hivyo alinusurika. Kwa hivyo karibu ya nusura. Kwa hivyo je, mlevi alivunjika mguu? La, lakini alibakia tu hivi kidogo tu hivi, alinusurika. Kwa hivyo tunasema mlevi ameanguka karibu avunjike mguu. Hiyo ni karibu ya nini? Karibu ya nusura. Mfano wa pili, Mwizi alipigwa kipopo karibu afe. Mwizi alipigwa kipopo. Mwizi alipigwa kipopo karibu afe. Mwizi alipigwa kipopo karibu afe. Je, mwizi yule alikufa? La.
Lakini alinusurika kifo, alinusurika kifo. Kwa hivyo karibu ya nusura, karibu ya nusura. Ehe, mfano mwingine, ehe, karibu chakula kiungue. Labda nilikuwa nikipika pale jikoni, kisha karibu chakula kifanye nini? Kiungue. Je, chakula hicho kiliungua? La, lakini kilinusurika, kilibakia tu hivi kidogo kiweze kuungua. Kwa hivyo karibu ya nusura, karibu ya nusura. Haya, matumizi mengine ya karibu nikasema karibu ya umbali au masafa. Matumizi ya nne ya karibu ni karibu ya umbali ama karibu ya masafa. Kwa mfano nikasema, kwetu ni karibu na kwao. Kwetu ni karibu na kwao. Ehe. Taja matumizi ya neno karibu katika sentensi. Karibu ya umbali au masafa, kumaanisha umbali uliopo kati ya kwetu na kwao ni karibu, yani si mbali. Naelewa? Kwa hivyo karibu na kwao, kwetu ni karibu na kwao, karibu ya umbali au masafa. Ehe. Pili nikasema kwao ni karibu na reli. Kwao ni karibu na reli. Ehe, kumaanisha nini? Ehe, masafa ama umbali kutoka kwao na reli ni nini? Ni karibu, si mbali sana. Kwa hivyo kwao ni karibu na reli, karibu ya masafa ama umbali. Hayo ni matumizi ya neno karibu. Tumesema kwa muhtasari, tukasema tuna karibu ya makaribisho. Mtu akibisha hodi hodi, utamjibu karibu ndani. Ehe. Matumizi ya pili tukasema karibu ya idadi. Ehe, pale ambapo kuna idadi fulani. Ehe, nilikula matunda mane, nilikula chapati tatu na kadhalika. Karibu chapati tatu, kumaanisha sikula tatu. Ehe. Kisha kuna karibu ya nusura, kuonyesha kuwa kitendo kilikaribia kufanyika. Ehe. Mtoto alijikwaa karibu aanguke, karibu aanguke, karibu ya nusura. Na mwisho tuna karibu ya umbali ama karibu ya masafa. Natumaini kuwa umefurahia kipindi chetu cha leo na umeweza kujifunza matumizi ya karibu. Kwa hivyo hakikisha kama hujasubscribe katika channel yetu, sijui unasubiri nini, eh? Tafadhali bonyeza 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 bonyeza, tunahitaji hizo na kumbuka ulike hii video yetu ya leo. Vile vile you can share and make sure that we want to reach 1,000 subscribers. Kindly subscribe to our channel for more Kiswahili tutorials. Ni hayo tu kwa leo. Iwapo una swali lolote, andika swali hilo pale chini kwenye sehemu ya maoni nami nitakujibu. Na vile vile unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii, Facebook kama Nana Edna, Twitter Nana Edna, TikTok Nana Edna, Instagram Nana Edna, na tutaweza kuwasiliana pale. Ni hayo tu kwa leo. Kwa heri hadi wakati wa kipindi kifuatacho.